Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Daktari James Mataragio amesema kuwa moja ya malengo ya kongamano la kimataifa la jotoardhi linalofanyika nchini Tanzania ni kuiwezesha Afrika kuongeza kasi ya uendelezaji wa rasilimali ya jotoardhi. Daktari Mataragio ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika hafla ya ufungaji wa mafunzo ya jotoardhi kwa washiriki wa kongamano la kimataifa linaloendelea jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya programu za kongamano hilo.
Naitwa James Mataragio, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Nishati. Leo tulikuwa na tukio dogo la ufungaji wa mafunzo ya kozi nne za joto ardhi. Sasa hizi kozi ni mwendelezo wa conference ya geothermal ambayo ilianza tarehe 21 na tarehe 21 na leo kulikuwa na hizo short courses. Na kiufupi ni kwamba kozi ambazo zimefundishwa leo ni kozi nne. Kwanza ni kozi moja ambayo inahusu assessment au uangaliaji wa rasilimali joto ardhi, jinsi ya kutathmini rasilimali ya joto ardhi. Lakini vile vile kuna kozi nyingine ambayo imetolewa ambayo ilikuwa inahusu jinsi ya kuendeleza hivyo visima au mashapo ya joto ardhi. Lakini kozi nyingine iliangalia matumizi ya moja kwa moja ya joto ardhi, na kozi nyingine ilikuwa inahusika na masoko, jinsi unavyoweza kuhusisha masoko ya carbon, credit carbon pamoja na joto ardhi. Na kitu ambacho sisi tumefaidika ni kwamba kama ambavyo mmeona, haya mafunzo yamehusisha nchi mbalimbali ambazo zinahusika moja kwa moja na hii rasilimali ya joto ardhi kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Ethiopia, lakini kuna nchi za Nigeria, DRC, Kameruni, New Zealand, zote zimeweza kushiriki. Kwa hiyo kwa kupitia haya mafunzo tunafaidika na mambo. Kwanza tuna share experience kwamba katika hizi nchi ambazo zimeshiriki kuna nchi ambazo wenyewe katika hii sekta ya geothermal au joto ardhi wamepiga hatua kubwa. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo tunajenga uwezo kwa vijana wetu kwa kupitia hawa wataalamu ambao wamekuja hapa na vile vile nchi ambazo zimepiga hatua kubwa. Tatizo kubwa sana katika bara la Afrika ni kwamba kuna nchi nyingi katika bara la Afrika ambazo zina rasilimali ya joto ardhi, lakini uendelezaji wake umekuwa ni wa kusuasua. Kwa hiyo theme ya hii conference ni uharakishaji wa uendelezaji wa rasilimali ya joto ardhi ili sasa tuweze kuzalisha joto ardhi na iweze kutumika katika matumizi kama vile ya kuzalisha umeme.
Mohab TV, Dar es Salaam.